Nakukumbusha tu kwamba iwapo ungependa kusikiliza baadhi tu ya kazi za Meza ya Busara na mahojiano na wadau mbalimbali, basi nenda kwenye channel ya YouTube, alafu una subscribe kwenye YouTube channel yangu, alafu unaweza ukapata baadhi tu ya kazi hizi. Kwa mfano kipindi cha leo, baada ya kutamatisha usiku huu, nitakuwa nakuweka pale angalau kwa kifupi tu ili uweze kusikiliza mahojiano na Profesa Herman Manyora na wadau wengine mbalimbali vipo pale. Kwa hivyo nenda kwenye YouTube channel Felix Asoha, kisha una subscribe na utaweza kumakinika zaidi. Na Wakenya basi wamenyimwa fursa ya kupata haki msingi za kibinadamu tangu serikali ianze kutekeleza marufuku ya kutotoka nje kudhibiti maambukizi zaidi ya virusi hatari vya korona. Haya ni kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la mawakili ya ICJ tawi la Kenya, katika barua kwa jaji mkuu ambaye pia ni rais wa mahakama ya upeo David Kenani Maraga. Miongoni mwa haki hizo kwa mujibu wa ICJ ni kunyanyaswa na polisi na kunyimwa nafasi za kuhudumiwa na mahakama ya nchi hii. Tumemhoji mwenyekiti wa shirika hilo ICJ ambaye ni wakili Kelvin Mogeni, ambapo tumeanza kwa kumuuliza ni kwa nini wamemwandikia waraka jaji mkuu.
Unajua ile ambayo tunasema hata kukiwa kuna hii jangwa la maradhi ya COVID, haimaanishi kuwa zile haki za kibinadamu ambazo zinatakiwa kuzindikizwa kufanywa na serikali zinatakiwa kutupiliwa mbali. Ya muhimu ni kuwa kuna zile vitu ambazo wananchi wanatakiwa wafanyiwe hata kama ni tumeona kuna hii maradhi ya COVID. Kwa mfano, wakati hii curfew ilianza, waajiri wa watu hawakueleza kuwa ofisi zifungwe saa fulani, magari yawe yako katika tayari kusafirisha watu mpaka majumbani mwao na hizo vitu. So ile siku ya kwanza, siku ya pili ni zile requirement hazikuwa zimewekwa vizuri, but kugeuka na kuwapiga wananchi ni kukiuka hizo haki za kibinadamu, kwa sababu kitu ya kwanza corporal punishment iko outlawed, haiko kwa sheria yetu, haijakubaliwa. Kwa hivyo huwezi kama polisi, huwezi enda kuanza kumpiga mtu kuwa unampatia nidhamu, unamtoa nidhamu because sasa hiyo ni kukiuka hiyo kitu. So ya muhimu lazima tuzingatie kuwa ikiwa mtu amekiuka ile sheria imetengwa ya kutoka nje, kitu ya kwanza ni kumkamata huyo mtu, mpeleke kotini vile sheria inataka. Na ukiwa wewe mwenyewe unakuwa ndio jaji, ndio jury, ndio ina execute hiyo ni makosa, na tutapeleka wewe wapi? Unaona? So hiyo ndio kitu ya kwanza ambayo tulikuwa tunazingatia. Na wakati hiyo inafanyika, mahakama imefungwa. Sasa wewe utaenda kucomplain wapi kuwa kuna kitu ambayo inafanywa na huyu maafisa wa polisi ambao wanatakiwa kuzingatia vitu fulani ambao zimetengwa kufanya vizuri. Of course tunajua ni emergency situation, ni shida kwa kila mtu, hatutaki wengine tupate hiyo maradhi, lakini lazima tuifanye kwa kufuata nidhamu ambayo inazingatiwa ili wananchi na kila mtu afuate vile inatakana. Na hiyo kanuni ikiwekwa lazima iwekwe vizuri, kila mtu afuate. Na kitu kingine ambayo watu wamesahau kuwa ukienda kwa hizi mitaa za kifahari, Karen, Lavington, Westlands, social distance watu wataweka, sababu unajua wao already wana keep social distance sasa kwa maisha yao kawaida, sababu wanajifungia, kuna gates zimewekwa pale, kuna nyumba zimewekwa fence, 1 acre, half acre. Lakini ukienda kwa hizi vitongoji duni ambao wanasema Kibera, Mukuru kwa Kayaba, Mukuru kwa Reuben, wewe mwenyewe unakaa kwa room moja, mko na jamii watu 7 kwa room moja, lazima tuzingatie vitu kama hizo. So kuna vitu mingi ambazo sheria ikiwekwa lazima tujue ni nani ambaye atakuwa anafaidika na hiyo, Na itafanya namna gani hiyo kila mtu afaidike? So kuna hizo vitu ambazo tumesema lazima wafuate kanuni mzuri ili kila mtu aweze kufaidika.
Lakini Bwana Mogeni, idara ya mahakama kwa sasa inasikiliza kesi nje ya mahakama kuepuka mikusanyiko mahakamani. Mbona mnatuhumu kwamba Wakenya wamenyimwa haki?
Yes, sababu wakati zilianza, kitu ya kwanza Judge Maraga alisema ni kuwa watafunga mahakama, kila mtu atakaa mbali. Of course kesi zote hawakuzingatia ni gani itakuwa mahakamani, ni gani iko serious, ni gani ndio iwezi kuwa mahakamani. Polisi waweke watu huko kwa police station wapatie bail, na hawajasema kama hawapatiwi bail watapelekwa wapi. Kama mtu hawezi kupata hiyo pesa ya kuwekwa bail ataenda wapi? So kuna hiyo confusion ilikuwepo. Sasa kitu ya pili, kuna zile kesi za kawaida, landlord anataka kutupa kutoka kwa jumba, ama kuna vitu kama hizo ambazo zina zile vitu kawaida ambazo zinafanyika. Ukitaka kulalamika kotini utaenda wapi? So baadaye kulikuja na hii inaitwa electronic requirement za kutuma makaratasi kotini kwa jinsi ya electronic. So kidogo kidogo tumeanza kutoa hizo changamko. Kuna njia zinatokea ambazo unaweza tuma ripoti kotini, koti kutumie order, maybe imeandikwa na mkono alafu ikuwa certified because hakuna mwenye kupiga chapa. Hatujakuwa ile video conferencing ya cases, hatujafika hapo, maybe soon tutafika hapo, lakini saa hizi hizo changamoto bado ziko. Huwezi sasa kama mawakili walifunga ofisi zao wakaenda nyumbani. Ukiwa na shida utafanya nini? Because majaji wenyewe walienda, wanasema wafanye kazi kutoka nyumbani. Faili iko kotini, jaji iko nyumbani. So uta file hizo vitu zako namna gani ndio malalamishi iweze kuyapeleka kotini? Kitu tungesaka Bwana Maraga na wengine wafanye ni waweke ile Mutunga rules ambazo zilikuwa nataka, ikiwa kuna ile mtu anataka kukiuka haki za kibinadamu, unaweza andika barua, hakuna malipo, ili jaji yule ambaye email yake imewekwa akiipata anaweza kujibu aseme hii kitu kama hiki kisifanyike. Simplify hizo vitu ndio watu waweze kupata haki zikitendeka. Lakini hizo changamoto ziko, watu saizi wamejifungia kwa nyumba ndio. Vile unaona kama sasa mtu akikufa unasikia anaambiwa baada ya siku moja siku mbili azikwe. Na ikiwa kulikuwa na tofauti ambazo ziko kwa hizo familia, itafanywa namna gani? Atazikwa namna gani? Nani atamzika? So hizo changamoto zote haziwezi kufuatiliwa vile inatakana. So hii COVID inaleta hiyo maneno yote, hutajua ni vipi itaweza kutatuliwa, but vile tunaendelea solutions zinakuwa homegrown. Tunaendelea kushauriana ndio tuweze kupata zile solutions ambazo zinafaa.
Kauli zake Kevin. Haya basi, nakukumbusha tu kwamba iwapo ungependa kusikiliza baadhi tu ya kazi za Meza ya Busara na mahojiano na wadau mbalimbali, basi nenda kwenye channel ya YouTube, alafu una subscribe kwenye YouTube channel yangu, alafu unaweza ukapata baadhi tu ya kazi hizi. Kwa mfano kipindi cha leo, baada ya kutamatisha usiku huu, nitakuwa nakuweka pale angalau kwa kifupi tu ili uweze kusikiliza mahojiano na Profesa Herman Manyora na wadau wengine mbalimbali vipo pale. Kwa hivyo nenda kwenye YouTube channel Felix Asoha, kisha una subscribe na utaweza kumakinika zaidi.